Mtazamaji, waziri mwenye mamlaka makuu namzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi ameweza kufunguka na kuweza kuambia Wakenya kwamba itabidi waweze kuvumilia, akisema kwamba miezi 6 haiwezi ikatosha kwa serikali kuweza kuleta mabadiliko hapa nchini Kenya kulingana ama kutokana na hali ya uchumi ambayo inashuhudiwa hapa nchini Kenya. Kulingana na Musalia Mudavadi ambaye ameweza kuzungumza wakati ambapo amehudhuria ibada katika eneo la kule Westlands kule Nairobi. Aidha, Mudavadi ameweza kufunguka na kuweka peupe kwamba sasa serikali ya Kenya Kwanza inafaa kuweza kupewa angalau miaka 2 ili waweze kuleta mabadiliko kwenye uchumi wa taifa hili. Kulingana na Mudavadi, anasema kwamba mambo yamekuwa magumu na hawawezi wakaweza kutatua hali ya uchumi kwa sasa kwa miezi 6 peke yake, bali wanahitaji kuweza kupewa angalau miezi ama miaka 2 ili waweze kutatua hali ya uchumi na kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira. Haya ni maneno yake Musalia Mudavadi ambaye ameweza kuzungumza wakati ambapo ameweza kuhudhuria ibada katika kanisa la ACK kule ACK St Marks kule maeneo ya Westlands, ambapo Musalia Mudavadi ameweza kufunguka na kuweka peupe kwamba sasa serikali ya Rais William Ruto inahitaji muda zaidi wa kuweza kuleta mabadiliko hapa nchini Kenya na kuweza kupunguza gharama ya maisha. Matamshi ya Musalia Mudavadi yanajiri wakati ambapo mswada wa kifedha mwaka 2023 uliweza kupitishwa kwenye bunge la kitaifa na bajeti pia ikaweza kusomwa, ambapo hivi karibuni tunatarajia Rais William Ruto atakuwa anatia saini kwenye bajeti ambayo iliweza kusomwa na itakuwa inaidhinishwa kama sheria hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye anasema kwamba serikali inahitaji kupewa muda zaidi ili kuweza kupambana ama kuweza kupunguza gharama ya bidhaa muhimu hapa nchini Kenya na kushusha maisha hapa nchini Kenya, angalau Mkenya wa kawaida aweze kupata mambo yawe mazuri.